Hata kabla ya wewe kuoleka kwa Fred kulikuwa na mwanamke mwingine, lakini pia alikuwa ametolewa kafara, alikuwa ameuawa,
Mhm. Eti?
alikuwa ametolewa kafara. Sasa wewe ulipogundua kuwa umezaa na hujaweza kupeana kafara, wewe ndio ulikuwa next.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ndo maana mlikuwa mwende mtupe mahali mtoto,
Nani anapenda pesa?
Yaani ulikuwa utoa mtoto kafara.
mtoe kafara,
Mm.
Wewe.
mpewe pesa.
Rosie.
Lakini
Rosie, tulifikiana hapo.
Sikizeni kwanza.
Mhm.
lakini hiyo mambo hiyo iliuma mwamba
Achana na
Mhm.
kwa vile walienda ule mtoto ambaye alikuwa anatarajiwa alikuwa wa kiume, lakini bahati mbaya alikuwa wa kike ambaye ni Stacy.
Mhm. Mm. Hello, hello guys, welcome to JM Show. So guys, we're here na for those who are following, mnaona chenye inaendelea kufanyika. So guys, I'm also in dilemma na mama mlezi alikuwa ametuambia that huyu mwenye ako hapa ndiye mama mzazi wa Stacy. Unfortunately, imekuwa ni kama amekataa, amesema yeye hajui hiyo maneno. So they requested that we call daktari ndio awaambie haswa huyu mama ni nani, juu yeye ndiye alimuita hapa. So daktari, habari yako?
Niko salama.
Eh.
Nashukuru sana nimeitikia mwito wako na nimekuja.
Mm. Mm.
Najua ukinipigia simu ama ukinitafuta, najua kuna watu kumekosekana maelewano, lazima nifike.
Mm. Mm. Mm.
Na nashukuru sana watu wote wako hapa.
Mm.
Na nimeona ule mama tulikuwa tumesema kuwa akuja atakuja,
Mm. Mm.
Mama mgani huyu?
ndo huyu ameshafika hapa.
Mm.
Mama mgani huyu?
Ni wewe ambaye naongelea.
Mimi ni kwani mimi wewe unanijua?
Wewe usijali.
Mm.
Ukitaka tujuane tutajuana tu, usijali, sio na shaka.
Mm.
Huyu ndio daktari mlikuwa mnaniambia?
Yeah.
Huyu ndio daktari.
Yeah.
Huyu mzee ndio daktari. Hebu muangalie.
Tulia.
Huyu mzee ndio mlikuwa mnaniitia?
Makosa.
Huyu ndio daktari?
Kwani unataka
Makosa.
Nyinyi watu mmechizi nini?
Makosa.
Ati daktari.
Wacha kudharau daktari wewe.
Wachana na huyu.
Wacha kudharau daktari.
Tulia utaona.
Madharau ya nini?
Mhm.
Sijamdharau, huyu ndio daktari mlikuwa mnaniitia?
Sawa.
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 Sawa, tunaomba tu basi utulie daktari.
Naelewa.
Mm.
Unaona hata venye ameshaanza kuzua.
Mm.
Sijazoa, nimezoa wapi?
Ina maana hakuja kuwa na maelewano kabisa hapa hivi.
Mm.
Maana alikuwa anajaribu kuambiwa ukweli hapa.
Ukweli gani? Ukweli gani naambiwa mimi?
Alikuwa anajaribu kuelezwa na huyo
Ukweli gani nimeambiwa?
Nyamaza usikize.
Ukweli gani ndio daktari anasema
mama mlezi wa Stacy.
Mm.
tumeambiwa?
Lakini najua hajakubali.
Mm.
Nitulie vipi?
Najua si ameambiwa hapa huyu mtoto ni wake, sio?
Mhm.
Mimi huyo si mtoto wangu, nilikataa.
Lakini najua amekataa.
Na bado sitakubali, si wangu.
Mm. Mm.
Daktari, nimekataa. Wewe ndio daktari nimeletewa?
Sasa
Huyo mtoto si wangu.
Hakuna mwingine, huyu ndio
haina shida.
Sawa basi.
daktari.
Wewe mama wewe, wacha kukosa kusumbua sumbua daktari wewe.
Sasa ukiniona
Hakuna daktari nasumbua, huyu ni daktari. Nyinyi mmekosa mtu wa kuita daktari.
Ni sawa basi.
Acha basi tumpe muda aongee.
Wacha.
Nilifikiria mnaniletea mtu wa maana tu, ni daktari.
Aya, huyu daktari
Sawa.
Daktari wa nini?
ni wa maana.
Anataka kutibu nini?
Unataka kusema sio maana?
Wachana na yeye.
Ona huyu.
Daktari anataka kutibu nini?
Wachana na yeye.
Akina kuhurumia mama wewe.
Ugonjwa yenye uko nayo.
Tunahurumia nani? Mimi sina ugonjwa.
Utalijua jiji. Ni sawa, si utulie
Mimi sina ugonjwa.
Sawa basi.
Labda ameletwa kutibu
uambiwe.
Sawa basi.
wewe, wewe ndio ni kama akili yako haiko sawa.
Naomba mtulie.
Utajua kuna ugonjwa.
Mama Mato.
Naongojea. Atajua kuna ugonjwa.
Sawa basi, acha tutulie.
Na kuhurumia.
Unahurumia nani?
Naomba tusikie.
Ai.
Jihurumie.
Sawa, wacha tusikize daktari.
Jihurumie.
Mm.
sasa kwa vile hataki kuambiwa ukweli, ama
Mm.
Hakuna ukweli mnaniambia hapo.
anadhani ile kitu ambayo imesemekana hapa
Ukweli gani sitaki kuambiwa?
Mm.
imekuwa tu uongo ama anaekelewa, lakini sasa mimi niko hapa kwa ajili ya kusema ukweli.
Mm. Mm. Mm.
Sema hiyo ukweli yako.
Sasa Rose, mama mlezi wa Stacy, na huyu mama ambaye anaitwa Kate, sio?
Mhm. Mhm. Kumbe ushamjua mpaka jina.
Nawajua wote,
Mm.
Shakudanganya mpaka ukaambiwa ndio ushaambiwa mpaka jina.
haina shida.
Mm.
Nyi wote nawafahamu.
Mm.
Sasa hawa mama wawili wamejuana kwa muda mrefu sana.
Mm. Mm. Mhm.
Mambo mengi wamefanya wakiwa pamoja,
Mm.
Mambo gani tumefanya?
hata ikiwemo mbaya mzuri, wamefanya
Mm.
Gani kama gani sema.
wakiwa pamoja.
Ndio.
Utulie, daktari aongee wewe.
Nitulie vipi? Anasema mambo mingi.
Daktari uko na point. Ndio kwa maana mlikuwa mna nini sijui Paulo sijui.
Anasema tumefanya mambo mingi sijui na huyu.
Eh,
Na huyu mambo gani tumefanya?
Wacha usikie.
Hebu tulia.
mlikuwa mna share sijui Paulo sijui na Paulo Paulo na nani na nani huyu
Mambo tulikuwa tunashare mambo gani?
Mato
mwingine?
Mimi naweza share mwanaume na huyu.
tulia.
Sawa.
Tulia
Paulo ni
Sawa basi.
usikie.
wangu, Paulo ni wangu.
Okay, tulia tulia basi.
Na Fred.
Paulo ni wangu.
Ma,
Fred ni wa, mimi sijui Fred.
Na Fred.
Achana na yeye amesahau.
ni sawa basi, tulia tulia. Mhm.
Watu wote wenye anaongelea Paulo ama Fred, wote nitawasema hapa.
Mm. Mm.
Lakini sasa
Waseme, wataje.
Mm.
wamejuana kwa muda mrefu. Hata huyu mama Pia amekuwa na zile tabia za, alikuwa na zile tabia za kutoa mimba, sio? Alitoa kama mimba kama tatu
Kama tatu hivi. Ni ukweli?
Kwa ujana wake.
Mm.
Sasa ikafikia hatua
Sasa hizi zinaongelelewa za nini?
Mm.
mpaka pia akawa ameshauri huyu mama akuje atoe mimba ya huyu mtoto, lakini hakuweza kuitoa, maana yeye na bwanake ambaye huo wakati alikuwa anakaa na Fred, mwenye anakaa na kuwa yeye
Mhm. Mm. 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 Mhm. Mm.
Mimi hata sijui Fred unaongelelea.
bwanake ni Paul.
Mm.
Fred ni nani unaongelelea?
Bwana huyo Fred alikuwa amemwambia kuwa akiweza zaa huyo mtoto watapeleka mahali na watapata pesa mingi sana.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana hakuweza kutoa hiyo mimba.
Ni
Yani alikuwa
Ulikuwa utoe mtoto kafara.
Tafadhali.
Mm.
Mimi sijui unaongelelea nini.
Mimi hata babangu alikuwa
sasa sikuwa nimesema, lakini najua mshajua.
Hiyo mambo yote imetokea wapi?
anapenda pesa.
Juu mlikuwa mwende mtupe mahali mtoto,
Nani anapenda pesa?
Yaani ulikuwa utoe mtoto kafara.
mtoe kafara,
Mm.
Wewe
mpewe pesa.
Rosie.
Lakini
Rosie tulifikiana hapo.
Sikizeni kwanza.
Mhm.
lakini hiyo mambo hiyo iliuma mwamba
Achana na huyo.
Mhm.
kwa vile walienda ule mtoto ambaye alikuwa anatarajiwa alikuwa wa kiume, lakini bahati mbaya alikuwa wa kike ambaye ni Stacy.
Mhm. Mm. Mhm.
Mimi hata sijui Stacy ni nani.
Lakini sasa
Mm.
Bahati mbaya.
Sijui mimi huyo.
Bahati nzuri.
Stacy alitupwa na akufa.
Mhm.
Bahati mzuri akufa.
Mhm. Mhm.
Ndo huyu mama ambaye alimlea Rosie akamchukua akaenda akaishi na yeye akamlea mpaka ule wakati ambao alifanikiwa, ndo huyu mama akaanza kumdhulumu.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Wakapanga njama venye anaweza kuchukua hizo mali, maana alijua
Mm.
nini Stacy akiweza pata mtoto.
Mm.
Ndio maana pia alikuwa amemshauri atoe mimba, juu akipata mtoto hatamsahau kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa
Daktari, mimi hata sijui unaongelea nini.
Lakini ni okay, ni lakini
Sijui mambo huyu mtu unaongelea Stacy, sijui sijui.
wewe ni mama, wewe ni mama mbaya sana wewe.
Sijui, no, sijui.
Wewe na bwana yako Fred
Sijui.
Wewe ni muuaji.
mmeshirikiana. Mimi niko hapa kuhakikisha.
Sijui. Sasa nikubali kitu sijui.
Wewe hujui nini na umesemekana daktari amesema hapo
Sijui.
Hata ndege atupi watoto.
umenini? Mimi niko hapa kutetea Stacy kumoja hadi kupili kwenda kwa huyo bwana wako anaitwa Fred.
Tena.
Mimi sijui Fred.
Umegeuka tena.
Nimekauka ni. Kwani
Mimi sijui Fred.
Tena la huyu ni kigeugeu.
unataka kwa Fred nini?
Umegeuka nini? Tena unasaidia Stacy.
Mimi sijui Fred mnaniambia. Mimi mume wangu anaitwa mbona mnataka kulazimisha na
okay, sasa
Moyo wangu.
mtoto mwenye sijui?
Hapana, mimi si sweet moyo wako.
Daktari, mbona unanidanganyia?
ni sawa basi.
Tunatumia tu daktari
Mbona unanisingizia
Sawa,
Wewe hata
daktari?
naomba
ndege atupi mtoto.
Haya mambo yote yametoka wapi?
sawa basi. Okay, niulize.
Wacha nikuulize swali,
Niulize.
Mhm.
lakini si wewe mwenyewe unajua ulikuwa na mahusiano na mume ambaye alikuwa anaitwa Fred, sio?
Sema tu kweli, unajua okay.
Daktari, sasa hii mambo yote daktari, hii mambo yote imetokea wapi daktari?
Habari ndio hiyo.
Tulikuwa tunataka
Kubali tu.
Daktari, hii mambo yote,
Kubali yaishe.
tunahitaji ukweli kutoka kwako.
daktari, hii mambo yote sasa tumefikiana hapo daktari. Tumefikiana hapo.
Haya, unaona
Ndio
Umefikiana kwani ulikuwa unamjua?
umeanza kunyenyekea?
maana sasa unaishi na Paul, mlikosana, maana ule Fred alikuwa anaua
Mkia imeingia katikati ya miguu.
Kiburi nayo.
hata kabla koe.
Lakini Rosie, mambo yote sasa imetokea wapi Rosie? Kusema tu ukweli.
Mimi sijamwambia.
Rosie, mambo yote imetokea wapi?
Umekuwa mkali ile wakati ulikuwa hadi unataka kumpiga.
Hapana. Wewe naye bado mimi sijakataa si mtoto.
Sikujua ati mmekaa na Fred.
Rosie, mambo yote imetokea wapi?
Hata sikuwa najua mmeishi na Fred.
Hii mambo yote imetoka wapi sasa Rosie?
Kumbe mliishi na Fred.
Yaani Rosie tulishafikiana hapo Rosie surely.
Mimi
Na si ulisema
Rosie
sijamwambia kitu.
hapa Si ulisema
tulifikiana hapo.
Umekana tena mbele ya watu.
Tulifikiana hapo bestie, tulifikiana hapo.
huku hatutaki vita.
Mimi sijamwambia kitu, amekuja saa hizi.
Sasa
Sawa, tusikize tu.
Hii ni maneno
Hapana Rosie.
kuna kitu na
anakuambia.
Naomba tulia, tulia.
Hey Rosie, tulifikiana hapo
Kate,
Hebu keti
surely.
Kate, Kate,
tulia.
Sijamwambia kitu.
Mama mlezi wa ni sawa basi, acha tusikize
Lakini huyu mama ni mbaya.
Alikuwa
daktari.
Kate,
Hey Rosie.
anakutaka.
Mm.
Hiyo mambo yote ulilopokwa Rosie hivyo surely.
Kate, Kate,
Daktari anakuongelesha we mama muuaji.
Hey Rosie.
Kate, Kate.
Nimekuogopa.
Mhm.
Kuna kitu nataka nikuambie kile kilisababisha wewe kuondoka kwa huyo Fred.
Mhm. Mhm.
Hata kabla ya wewe kuoleka kwa Fred kulikuwa na mwanamke mwingine, lakini pia alikuwa ametolewa kafara, alikuwa ameuawa,
Mhm. Eti?
alikuwa ametolewa kafara. Sasa wewe ulipogundua kuwa umezaa na hujaweza kupeana kafara, wewe ndo ulikuwa next.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ndo maana ulitoroka ukaenda kuoleka kwa
Ni
Daktari.
Hata ili ungetolewa
huyo Paul.
Daktari.
kafara.
ngoja, ni ukweli, ni ukweli.
Daktari.
Ayai.
Hata
Haungekuwa na mother-in-law.
Sasa mbona mnataka nikubali kitu yenye sijui?
uliponea na una kiburi.
Haungekuwa na mother-in-law.
Unajua ni vizuri useme ukweli juu daktari anaweza kusaidia mahali.
Sema ukweli.
Kumaanisha kuna vitu mingi umefanya sana zenye najulikana.
Hapana, vitu gani nimefanya?
Kabisa.
Mm.
Si daktari anasema ukweli?
Vitu gani nimefanya?
Ni nini unapingana?
Hizi shida zote ni huyu mwanamke ameniletea.
Aya.
Mimi Mimi sijamwambia kitu.
Ni wewe umeniletea hizi shida zote. Ni wewe Rosie.
Kumaanisha wewe uko na mambo tena anakujua.
Ah, Rosie ni wewe.
Amemwambia wapi?
Rosie yaani Rosie unaweza nichomea hivi.
Si tunajuana, wachana na huyu.
Kwa hivyo ziko mingi.
Rosie unaweza nichomea hivi surely.
Kuna zingine.
Wewe na umekuwa na kiburi.
Daktari endelea.
Hapana Rosie.
Sasa yeye vile amekuchomea.
Ah, Rosie amenichomea.
Sasa yeye vile amekuchomea, si hata wewe umchomee.
Hapana Rosie.
Tunakuchomea wapi?
Imagine Kate, Kate,
Rosie si poa.
Daktari endelea, toa zingine.
Wewe hii story yote tungeshinda hapa.
ungekubali mtoto hii story ingefika.
Angechoma.
Hata tungemuita. Sasa hata anasema zingine sijui, kumbe ulikuwa utolewe kafara.
Daktari toa zingine. Toa zingine.
Sasa Rosie,
Na umejaa
Sawa.
Rosie wacha tu nikuulize kusema tu kweli Rosie, ile enzi zangu mimi na wewe Rosie.
kiburi.
Tulikuwa tunashare tu mambo yangu mimi na wewe Rosie. Surely ngoja Rosie, si ati kujipika mashati Rosie.
Hapo umekuja umenipiga mashati.
Hizi mambo zote tulifikiana wapi ndio ifike hapo Rosie?
Umenishika mashati. Oh, sasa
Tulifikiana wapi Rosie?
lakini mbona unakataa mtoto?
Tulifikiana hapo. No Rosie, tulifikiana hapo.
Lakini mbona unakataa mtoto?
Mbona umekana?
Huku hatutaki vita.
Kukana kwako ndo imetufikisha hapa.
Unaambiwa tu kweli yenye iko juu yako.
Lakini mbona unakataa mtoto?
Sikiza.
Hey Rosie.
Mbona siitikie tu.
Okay, naomba.
Kubali, say yes.
Kubali yaishe.
Sasa
Aha.
Daktari sema.
Ebu, aha.
tulikuwa tumekuja hapa kujua ukweli na kisha baadaye tujue venye tunaweza saidia mtoto Stacy. Maana alikuwa ashapata hata title deeds zake za nyumba na za shamba, sio?
Naam.
Na pia kuna pesa zingine mahali alikuwa anataka kuinvest kwa kuchukua shamba ploti. Na yule mtu ambaye alikuwa ametumia, maana alikuwa amemtrust sana, ni yule kijana Sam.
Kweli.
Ploti ilikuwa inatoka roughly 1.5 million. Lakini alikuwa amepata 400 million amepea Sam.
Sam, mtoto wangu.
Yeah, Sam mtoto wako.
Oh.
Hata hakuwa anataka kuhusisha Martin baada ya kupatikana kwa yale mambo ya akawa si mtu wa kuaminika.
Ayai.
Sasa hakutaka kuhusisha Martin,
Ndugu yangu.
Oh.
akaamini Sam. Sasa kumbe Sam anajuana na huyu mama Ukete. Na natumai
Ayai. Unajuana na mtoto wangu?
Sam ni nani?
Ngoja, ngoja.
Ushaenda.
Acha tujue tu.
Watoto.
Okay, kuna kijana mwenye unajua?
Unajuana na Sam, mtoto wangu?
Mwenye anaitwa Sam?
Simjui.
Na daktari si anasema,
Uko na uhakika hujui Sam?
Sasa tuseme tu kweli. Unajua daktari ako hapa na anafaa.
Anakataa kila kitu na mtoto wangu. Wewe muuaji.
Sijui Sam mimi.
Unajuana na mtoto wangu?
Simjui.
Ndo huyo Sam wenu.
Takumaliza wewe.
Sasa Bente ndio hiyo.
Yaani wewe unajuana paka na Sam.
Ndio huyo Sam wenu.
Sijui Sam mimi.
Okay,
Unataka kumtoa kafara?
Takumaliza.
Mimi sijui Sam.
Okay, ni sawa basi, wacha tusikie.
Sijui Sam.
Ndugu yako anatolewa kafara.
Mbona mnanizingizia tu kila kitu?
Kila kitu anaitika anaenda.
Mimi sijui Sam.
Anaenda kila kitu.
Na wewe mama unajua mambo mingi.
Sam ni nani?
Kijana hata hajamaliza
Sam ni nani?
Sio akina
shule.
Sam ni nani?
Fred, sio akina Paulo, sio akina
Ndio
Sam ni
Sam.
huyu mtoto wenyu Sam.
nani?
Unajua Sam wa Master Sam?
Sam ni nani? Mimi simjui.
Huyo ndio Sam.
Mimi sijui Sam.
Kama ndio maana Sam alitoroka akisikia mama ya Stacy anaitwa.
Natumai unaona
Uh-huh.
Ingekuwa hivi.
Sam anajuana na huyu mama na niko na uhakika huyu mama hakuwa anajua kama ni mtoto wa huyu. Niko na uhakika. Na pia niko na uhakika huyu mama hakuwa
Mother-in-law.
Mother-in-law my foot.
anajua kama mama Sam anajuana na huyo mama mlezi.
Hata siwezi kuwa mother-in-law wake.
Sasa kuna tulikuwa tumesema lazima Stacy apate kila kitu chake. Na wahusika wote lazima watapatikana tu. Sasa kuna mhusika mmoja hapa. Ule ambaye anajuana na Sam. Sam ambaye ni mama yake yuko hapa. Na sasa Stacy alikuwa anataka kuchukua mahali shamba. Ploti worth 1.5 million.
Ni kweli.
Akaamua kutrust na yani kuamini Sam. Hata kuhusisha hiyo story ya kuhusisha ndani nani Martin ambaye alikuwa mume wake. Akaamua wakapiga deal na Sam. Akampea 400 to 400,000 shillings ili aende apeane kama deposit.
Ayai.
Lakini sasa kwa vile huyu mama niko naye hapa hivi anapenda sana
Daktari, mambo zingine sasa jamani tu.
Sasa wewe jamani wewe.
pesa.
Daktari, mambo zingine sasa ukanyagie tu daktari.
Endelea nisikize daktari.
Sasa
Daktari, zingine kanyagia.
Unakataa mtoto kumbe una pesa yake.
Sam wangu ametajwa.
Daktari, mambo zingine kanyagia
Unyamazeni.
Ngoja, anakataa
jamani.
Unaona ni ukweli.
mtoto na bado anachukua
Daktari, kanyagia
Unaona ni ukweli ameanza kuomba daktari.
pesa zake.
Sam.
najua.
Hizi mambo
Meaning unajua
Ni sawa, lakini mam ni ukweli kuna kijana.
zote umetoa wapi daktari? Ah, daktari, hizi mambo zote sasa daktari, wacha tuongee kama
Sasa
Ni nini unabembeleza daktari?
daktari tu mimi na wewe.
Rosie alikuwa awambia hapa na ukakataa.
Daktari, hizi mambo zote umetoa wapi daktari?
najua atashangaa sana.
Si zingine sasa ukanyagie tu.
Najua atashangaa sana.
Kanyagia zingine daktari.
Sasa huyo Sam anajuana na huyu mama, wamekuwa hata kwa mahusiano na yeye. Sa huyo mama alimwadaa,
Mahusiano mato
Tena mahusiano
akampea pesa.
mtoto wenyu.
tena yao daktari.
Akachukua hiyo 400K akampea.
Kijana mdogo.
Maana huyu mama anapenda pesa sana.
Ya daktari si ati
Na huyu kwa vile alikuwa anapenda pesa, akachukua hizo pesa. Sasa Unajua tunataka tuseme ukweli.
Daktari, si mambo zingine sasa Si ukanyagie zingine
Kama unajuana na huyo Sam.
Daktari kanyagia tu.
Tunajua.
Si ulikataa ukiambiwa.
Si alikuwa anakataa.
Si ulikuwa unakana.
Lakini
Toboa.
Unajua hapa tumekuja kwa ajili ya vitu vingapi? Viwili. Kusema ukweli na kwa ajili ya msichana wangu hapa Stacy apate haki yake. Sasa wapo kuambiwa mtoto wako ni Stacy, pia umekataa. Na pia kuambiwa kama unajuana na Sam kuna pesa alikupea unakataa. Sasa sijui unataka usaidiwe aje.
Daktari, kusema kweli hizi mambo zote umetoa wapi daktari? Kusema tu kweli.
Naitwa daktari.
Usijali. Mimi kila kitu mimi naona mbele yako. Mimi ukweli yote, kila kitu ambacho naficha.
Lakini daktari, basi si mambo zingine tukanyagie, tutengeneze tu kama watu, basi watu wa familia.
lazima mimi nitakwambia ukweli.
Daktari munini tu hapa.
Familia gani? Si umesema wewe familia yako ni watu watatu na bwana.
Lakini Si mama umekataa, uko na bwana na uko na familia.
Daktari, tumalizie tu hapo. Tutafika huko nyumbani alafu akatae.
Daktari, naomba tu sasa, naomba wacha tukae chini mengine tumalizie daktari, kwa sababu hii mambo sasa unatoa hapa.
Ukae na nani?
So ni ukweli venye daktari anasema.
Lakini kile kitu ambacho ningependa ndio tusaidiane na wewe, ni uitikie kuwa kila kitu kimesemekana hapa ni cha ukweli.
Ukikubali ni hivyo.
Utuambie kuwa wewe ulikuwa na mtoto na ukatupa. Utuambie kama ni ukweli.
Kuna zingine kidogo zinaniguzia daktari na zingine bado mtakataa, lakini naomba hivi daktari, wachie hapo daktari. Juu naona the moment unazidi kuongea daktari, utazidi kuharibu maneno. Tafadhali daktari.
Daktari, haribu maneno, haribu maneno. Wacha iharibike bana. Kumaanisha kuna vitu mingi, kumaanisha kuna vitu mingi huyu mama anajua.
Kwanza Sam, maneno ya Sam lazima utanijua wewe.
Tukae tu chini, tutengeneze hizi zingine.
Ukae na Ukae na nani?
Nataka kukaa na wewe.
Sasa umekubali ni ukweli.
Nimekubali, tukae chini sasa. Mimi nimekubali. Tukae chini, tutengeneze wengine.
Unakaa na nani?
Unataka kukaa na nani?
Unataka kukaa na nani?
Na nyinyi tu tukae chini tutengeneze.
Hatujakaa
Hakuna kukaa yenye tunakaa.
Nani familia yako?
Tutengeneze maneno.
Tumesema we are nothing.
Nimekubali tukae chini sasa tutengeneze.
Hatutaki.
Hakuna mwenye anakaa hiyo chini.
Hatujakubali.
Tuongee.
Hatujakubali.
Umekubali binti yako.
Tutaongelelea hiyo tukikaa kwa meza.
Ngoja umeitikia.
Mbona hutaki kusema hapa?
Unajua mnafaa tujue hapa. Unajua kitu yenye iko hapa ni ukubali alafu daktari atupe mwelekeo. The more unaendelea
Mimi nangoja tu useme mambo yote ambayo
Kwa sababu nimekubali, nishakubali, wacha tukae chini na hiyo mambo ya yote nimekubali.
Ushakubali nini?
Sasa tukaeni chini tutengeneze.
Ukae na nani usiamue, ngojea daktari.
Muongo.
Kwa vile amesema amekubali.
Nimekubali daktari. Nimekubali.
Mimi maelekezo ambayo na ushauri ambayo naweza hapa ni wataketi chini huyu na mama mlezi na Stacy pamoja na wewe ukiwa hapo, mjadili, uone venye watajadili, kisha baadaye wajadili kama familia, kisha baadaye iwapo kutakuwa na tena kutoelewana, tutakuja kujua baadaye the way forward. Ila kwa sasa ningependa mkae chini, utakuwa tu hapo kama intermediary ama sijui anasema aje.
Stacy, unakaa na mama yako chini.
Wakae kama familia, Stacy mama yake mzazi na Rose ambaye ni mama yake mlezi.
Rosie, wacha sisi tukae chini tutengeneze hii maneno.
Na Rosie gani?
Aje sasa.
Daktari amesema wewe na mtoto wako.
Tukae chini mimi na Rosie na Stacy tukae tu chini.
Rosie si mtoto wako.
Tuongee. Tuongee
Anafaa kukaa na Sam.
Nani?
Sam si ni bwana yake. Ama ndio Ben 10.
Tawawekanisha nyinyi.
Wewe ni mother in law wake.
Okay, unajua mna nini, tunafaa kufuata ile mwelekeo ya daktari. Daktari kama amesema, unajua yeye ndiye anajua mbona amesema hivyo. Juu
sasa mimi si nishakubali tukae chini tuzungumze.
Sina sisi na
lakini unajua Sam.
Si naomba tu daktari sisi
naomba tu azinijibu hiyo swali tu.
Unajua Sam?
Najua Sam.
Okay. Kuna pesa yenye mlichukua.
Pesa sasa hiyo. Najua Sam. Mambo ya pesa wacha tukae chini tutazungumzia.
Unajua mtoto wangu.
Najua Sam. Si mnataka nikubali najua Sam.
Sam ulijuana naye aje?
Tutakaye tutaongelea hiyo.
Brother in law.
Najua Sam. Najua Sam. Sasa kujuliana ati ni nani wangu sasa hizo ni swali gani? Nishakubali najua Sam.
Ama daktari atuambie.
Daktari tumeshafikishana hapo.
Unajua daktari kama wewe hutaki kusema.
Tuambie, nishakubali. Si nimeshakubali makosa, nimesema tukae chini tuongee.
Unamjua aje?
Daktari, mimi nataka kujua Sam anaitanaje na yeye.
Wewe ni mama yangu. Wewe ni mama yangu.
Najua Sam, nimeulizwa najua Sam. Sijaulizwa.
Wewe ni mama yangu.
Tukaeni chini tuongee jamani.
Na nani? Kae na nani?
Niitikia ama ukata. Ni mama wewe
Swali. Wewe ni mama yangu.
Ukae na nani?
Ulinitupa?
Daktari, mimi naona tu ufanye ile kitu.
Yale mambo daktari amesema ni mengi.
Sawa, ni sawa basi.
Yale mambo daktari amesema ni mengi ambapo sasa hata siwezi zidi kuongea zaidi ya hapo.
Na ukashtuka.
Zaidi ya hapo acha tutaongelea kwa meza tafadhali, nawaomba.
Huyu.
So umekubali sasa
Tukae chini, nimekubali tuongee.
Sawa daktari.
Unajua sasa amesema mambo ambayo daktari amesema hawezi ongea sana maana ni ya ukweli. Hakuwa anatarajia. Sasa Sam, si nimesema wako na mahusiano pia. Ule Sam wako na mahusiano pia ya kimapenzi.
Ayaye. Tena umechukua Sam? Ona huyu.
Ndio maana unajua
Mtoto wenu anazungushwa tu.
Sio Paulo, sio Fred, sio
aligundua kuwa Sam ako na
Unataka na wewe unazungukia kwa mama yako.
Hebu tutulie.
kwa vile anapenda pesa na aligundua kuwa Sam ako karibu sana na Stacy. Ndo maana Sam alikuja akakuwa wa kuaminika.
Haikuwa mambo na kupenda pesa.
Alikuwa anafanya kila kitu
Haikuwa mambo na kupenda pesa daktari.
ndio aonekane mzuri.
Haikuwa mambo na kupenda pesa.
Sasa baadaye Sam, baada ya Sam kupewa pesa akaleta zote huku.
Love is blind na daktari, si mambo na kupenda pesa.
So unapenda kijana mdogo na umeolewa.
Mtoto wangu mdogo anakutolea pesa kwa
Daktari, lakini
Kate anapenda pesa.
mtoto wako.
Daktari, lakini kuna mambo inanichanganya hapa hivi. Huyu mama anapenda Sam, mara anapenda Fred, mara nimesikia Paulo. Which is which?
Sam anapendwa juu ya pesa ya Stacy. Na mtoto wenu atakuja kukufa juu ya pesa.
Okay, ni sawa. Ni sawa.
Wewe ukilewa, yeye anakufa na pesa.
Sasa wewe umeanza tena kuongea vibaya.
Na wewe utakufa juu ya kijana wako.
Umeona?
Pia wewe unapenda pesa.
Ukilewa, yeye anakufa juu ya wamama kwa pesa.
Mimi sitaki hata mambo yako. Mimi kitu yenye iko hapo tu daktari. Daktari nakuomba tu mimi nakuomba tu unisaidie mimi na Stacy tupate mali yetu.
Unafuata pesa wewe pia. Kwenda huko.
Wewe mali gani?
Daktari, Daktari, jambo langu la mwisho naomba hivi, unaweza kubali tukae chini tuongee,
Mali gani?
Na nani?
tutengeneze.
Nyinyi kile ambacho mtafanya, nyinyi kaeni chini kama familia mjadiliane.
Tujadiliane. Yeah.
Kama kutakuwa na jambo lingine, kijana wangu utanipigia tu simu.
Mimi sio hii familia.
Naomba niketi na Stacy, niketi na mama mlezi, alafu
Patana yeye.
Wewe ni mother-in-law.
tujadiliane.
Haina shida.
Sawa.
Kijana wangu, wacha mimi niondoke.
Asante daktari.
Mm.
Kuna watu wanahitaji usaidizi wangu.
Samu wako
Mm.
Kuna watu wanataka huduma yangu.
ameolewa.
Kuna wale wako USA wananipigia simu, hebu niende niwashughulikie kwanza.
Mhm.
Asante daktari.
Okay.
Maana hata mtu akiwa huko mimi namshughulikia tu, haijalishi ako maeneo gani.
Ni sawa. Mm.
Lakini mimi nahuzunika daktari sana.
Wacha niende washughulikie kwanza.
Mm.
Asante.
Huzunika sana.
Ni sawa sawa.
Nahuzunika sana. Nahuzunika sana. Yaani mali yetu na Stacy watu wanacheza cheza mpaka wakina Sam.
Mali yako na Stacy mgani?
Mjinga sana.
Mimi na wewe.
Ah, ni sawa tu, wacha tukae chini. Venye daktari amesema, wacha tufuate mwelekeo wa daktari juu daktari hapa ndiye final na tulianza lazima tumalize.
Yeah.
So daktari amesema tukae chini. Kate, Rose and Stacy, they discuss their family issues, they sort out. Ndio kama kutakuwa na shida yoyote nitaita daktari. Ndio daktari ako available, si ndio daktari?
Naam.
Thank you, daktari.
Mimi ukinihitaji wakati wowote mimi nakuja.
Mm. Mm.
Najua wewe ukinipigia simu, najua kuna mambo imeharibika mahali na lazima kuna mtu anadhulumiwa.
Mm. Mm. Mm.
Lazima nikuje.
Ni sawa.